Naam, uhali gani mtazamaji wa Al Shifaa Online TV, ni tumaini langu kwamba uko salama popote ulipo. Karibu ikiwa ni siku nyingine, siku ya Alhamisi, ikiwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2022. Nachukua fursa hii maridhawa kukaribisha wewe mtazamaji katika kipindi cha The Political Arena, ukumbi wa siasa, ili tuweze kuyajadili mengi kuhusu siasa zetu hapa nchini. Kumbuka kwamba hichi ni kipindi ambacho tulikileta kwako ili uweze kuyafahamu yale ambayo labda yamejificha na pia kuweza kukujuza mengi kuhusu viongozi wetu hapa Pwani ili upate ufahamu na kuelewa ni jinsi gani tutafuta maendeleo, kuboresha uchumi na vile vile masuala mazima ya biashara. Nami tasalia kwa Ramadhan Abdalla kama mwendeshaji wa kipindi hichi ili niwe katikati kuweza kuyabainisha yale ambayo ulikuwa hauyajui. Nami studioni moja kwa moja nimeungana naye ndugu yangu Maur Abdalla Bwana Maka ambaye tuko naye hapa na imani kwamba si mgeni sana kwenu kwa sababu mara kwa mara huwa tuko naye katika ukumbi huu. Wale ambao wamfahamu, labda nichukue nafasi hii kuwajuza kwamba alikuwa mwania wa kiti cha useneta maeneo yale ya Tana River. Hivi tuko naye kama mmoja wa viongozi ambao tutakuwa tunajadili naye maswali ambayo umeweza kuyaleta ili tuweze kuyapeleka kwake moja kwa moja. Naam, karibu sana ndugu yangu.
Naam, asante sana ndugu Ramadhan.
Naam.
Vile vile nami napenda kuchukua fursa hii kushukuru ualishi wa idhaa Al Shifaa na vile vile napenda kurejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kutupatia fursa ya kuweza kujumuika pamoja. Yote ni katika jitihada ya kuweza kung'amua masuala nyeti na kuhamasishana na kufahamishana ili tuzidi kuweza kufanikiwa kuupanua upeo wetu wa ufahamu wa yanayojiri katika ulimwengu wetu. Kwa hivyo nawatakia wasikilizaji wote watukufu usikilizaji mwema na kupatikaniwa kwa faida natumai yale tutakayokuwa tunatajadili yatakuwa na faida kwa wasikilizaji wetu watukufu. Karibuni sana.
Haya, shukran sana mgeni wetu. Na labda nikija kwako moja kwa moja tu niseme kwamba wananchi pale nje ama wanajamii pale nje wamekuwa na maswali yao ambayo waliyaleta, naweza sema saizi ni karibu wiki ya pili kupitia ukumbi wetu huu wa siasa, na mengi yalikuwa yanasema kwamba tunamhitaji Mauru Bwana Mwaka aje studioni kwa sababu yeye kidogo anaufahamu haya maswala. Kwa hiyo leo mimi ninakuita, haya maswali ambayo yapo yametoka kule nje, kuna vijana, kuna kina mama ambao wameweza kuyaleta maswali haya, uweze kuyachambua wewe kama kiongozi hapa Pwani, uweze kuyachambua wewe kama mwanasiasa pia hapa Pwani, ili yule mtazamaji aweze kupata ufahamu, kwa sababu kufikia sasa yuko katika dimbwi la kuona kwamba kidogo amechanganyikiwa, yashindwa niende huku ama nirudi huku. Labda moja kwa moja nikija katika swali langu la kwanza, wanajamii pale nje wamekuwa wanalalamika mbele ya vyombo vya habari kila wakati, na pia wanaposimama majukwaani bado wanalalamika, hususan hawa wanajamii wa hapa Pwani. Kinachowalalamisha ni kwamba wametengwa, wanabaguliwa na pia wanachekelewa na kuambiwa kwamba siku zote wa pwani wanasubiri maembe yaanguke waweze kuyaokota. Maana ya kwamba mpwani siku zote, yani yeye yasubiri kiangukacho ndicho anachokiokota, alafu yeye anaendelea na maisha. Kwa maana kwamba hapa katikati kumekosekana kitu ambacho wenyewe wanalilia kusema kwamba mabadiliko yanahitajika kuwepo ili kuondoa hizi dhana kwa ajenda ya mageuzi ya pwani. Sasa katika fikra zangu nikasimama nikauliza, je, ni fikra zipi ambazo zinahitaji ama ni mageuzi yapi yanayohitajika hapa Pwani ili kuleta mabadiliko ambao wanajamii wanayataka? Je, tutaleta mageuzi ya kifikra, mageuzi ya viongozi wetu wa kisiasa, ama mageuzi ya kiuchumi na hali nyingine ambazo zimetuzunguka hapa zinazotufanyisha sisi tunashindwa kupiga hatua? Sasa swali hili nikilileta kwako moja kwa moja kama mwanasiasa, kama kiongozi, ukiangalia hasa ni mageuzi gani ambayo yanahitajika kwa sasa ili kuleta mabadiliko katika mkanda mzima ama jimbo letu la Pwani?
Naam, asante sana. Tukienda moja kwa moja katika kujibu swali hilo kwa mfano ni swala nyeti, ni kwamba kuna uhitajio Wa mageuzi. Na mageuzi haya moja kwa moja ni mageuzi ya nidhamu, ni mageuzi ya fikra, ni mageuzi ya maazimio, ni mageuzi ya mikakati, ni mageuzi ya harakati, ni mageuzi vile vile ya matamanio, ni mageuzi ya mahitajio, ni mageuzi ya kuandama nguvu za kisawasawa za kuweza kusababisha mabadiliko ya hali halisi katika maisha, mchakato mzima wa maisha ya kibinadamu. Tunaposema hivyo tunamaanisha nini?
Yes.
Kile tunachomaanisha ni kwamba mimi nitachukua mfano rahisi.
Ndio.
Na mfano rahisi ni mfano wa tarakanishi. Tarakanishi kwa wale ambao kwamba kidogo pia nao wanapigwa chenga na Kiswahili pia ni kompyuta. Ukienda hospitali ama ukienda ofisi ya wahandisi ama uende ofisi ya bandari, bila shaka unachokutana cha kwanza katika mazingira ya kileo ni tarakanishi.
Ndio.
Zipo kompyuta nyingi tu zimewekwa pale, lakini zile kompyuta zote licha kwamba nyingi utakuta tena zina asili ya rangi nyeusi. Sijui kwa nini waliamua kuzipaka rangi nyeusi zote. Hata hapa kwenye studio tarakanishi zipo na ni rangi nyeusi. Lakini zile tarakanishi zote zinahudumu kwa mujibu wa vile zinavyopangiliwa zihudumu kwa mujibu wa program ambazo zimekuwa installed, ushafahamu eh?
Kabisa.
Tarakanishi ya madaktari inatoa maagizo, inachukua maagizo na inatoa majibu kwa mujibu wa programu ya mazingira mazima ya kidaktari.
Kabisa.
Ukienda kwa tarakanishi ya wahandisi imewekwa programu ya mipango na utaalamu na mipangilio mizima tu ya uhandisi, kama ni engineering, ni civil engineering, ni kitu chochote kile, ushafahamu eh? Kwa hivyo utakapoitisha kama ile tarakanishi swala fulani ama uweze kutengeneza mpangilio fulani, unakuta itakupeleka kwa mujibu wa ile programu ambayo imewekwa. Ukienda bandari, bila shaka utakuta inazungumza kuhusu mambo ya nini, mipangilio, usimamizi wa bandari, mambo ya uchumi, mambo ya tariffs, mambo ya nini. Kwa hivyo kila tarakanishi hapa ina program yake. Sasa basi, hivi vichwa vyetu pia navyo ni sawa, ni sawia na mfumo wa tarakanishi.
Ndio.
Brain yako, akili yako, ukiiformat ujinga utakuwa mjinga. Ukiiformat werevu utakuwa mwerevu. Ukiiformat umaskini, bila shaka navyo utakuwa maskini. Na ukiiformat utajiri, hata ukiwa hauna, lakini utajikuta unaishi kama tajiri, kutokamana na kwamba kompyuta yako ya kichwa umeiformat mafanikio fulani. Kwa mfano unaweza kuta mtu ambaye anaishi maisha ya kitajiri tu, hana mali.
Ndio.
Unaona? Hana mali kwa misingi ile ambayo tunahesabu. Hiyo sisi tunachukulia mtu akiwa na mali, ana manyumba, ana magari, ana malori, ana ushafahamu, eh? Lakini unakuta mtu mwingine anaishi maisha wastani, ni mswafi, anavaa vizuri, kila saa ana furaha. Yaani ukimpiga hesabu za haraka upesi utasema huyu jamaa mambo yake yote yako sawa, yako shwari kabisa. Lakini ni kwa sababu amejiformat yeye kuishi vile.
Mfumo ule, naam.
Watu wengi wanakuwa na dhana, kuna dhana saa nyingine nasikitika mimi naona kwamba labda hata ina uchocheo fulani kutokamana na hamasa za kidini.
Ndio.
Kwamba Mwenyezi Mungu tuchembelecho tukifuata kama ile aya Mwenyezi Mungu asema amuongoza mtakaye na muangamiza amtakaye. Lakini haiji tafsiri ya aya kama ile kwamba Mwenyezi Mungu humtengeneza, humuumba mtu awe ni maskini au mwingine awe ni tajiri. Mwenyezi Mungu jukumu hili la kuumba matajiri na masikini hajaonyesha. Mwenyezi Mungu huneemesha mtu kwa mujibu wa jitihada yake. Unaona? Ukija wewe saa hii na uhodari, mathalan umeenda ukapata uhodari fulani wa kutengeneza chombo fulani, kwa mfano saa hii ghafla binvu uende ukajue kuchukua Abdalasini ile, mara uende ukachukua subili, mara uende ukachukua utengeneze tengeneze concoction yako, ghafla binvu uambie watu hapo una dawa ya corona na itibu wa kwanza na itibu wa pili na itibu wa tatu, senti zitaingia ama zitaingia?
Zitaingia. Senti lazima
Zitaingia, kwa sababu ni kero ambalo lipo katika jumuiya na yasumbua watu, na leo kuja ukafanya fanya mazingaombo yako uchanganya changanya vitu hapa mara vya tibu. Ushaona? Chembelecho yule ambaye alifikiria kwamba tuweza tukatengeneza gari ukaliendesha wewe likakubeba wewe na likabeba na mizigo. Leo unaona wanaishi ama hawaishi kutokana na nini? Ile mikakati yao. Sasa Unapo tena sasa baraka zako zitakuja kwa ile tena unatafuta ile jitihada yako kwa halali. Sasa Mungu hukubarikia. Na ukumbuke pia watu ambao kwamba ni washirikina pia watengeza pesa, wengi washirikina matajiri. Ukumbuke pia nao miji hizi pia na kutajirika wote, ushaona. Kwa hivyo ala kula hali napenda ufahamu ni ile format. Sasa inapokuja kwa swala zima au la hali halisi ya jimbo la Pwani na hizi dhana ambazo zimepigwa vijembe sana, unaona stereotyping, kwamba Pwani hukaa wakangoja maembe. Kule kukaa kwa mpwani kungoja maembe, anayesema hivyo yeye kwao hakuna maembe. Ushafahamu eh? Anayesema hivyo kwao hakuna maembe. Kwa hivyo hiyo nidhamu, hiyo dasturi, huo ustaarabu wa kujua hili embe niliachwe liive ama likomae huko lianguke ndio liliwe, ushaona? Kwake yeye huona ni jambo ambalo si la kawaida. Kwa hivyo huwezi kumlaumu mtu kwa sababu ya hali ya dasturi yake, hali ya nidhamu yake. Ukiona mtu anasifiwa kwamba yeye kazi yake kukaa maembe angojee, ushafahamu? Ana adabu, ana heshima, ana nidhamu, halafu ana shibe. Unaona? Maanake kama hana shibe atauparaba ule mwembe. Unaona? Ama kama ni mlafi kwamba anaona hili embe nisipoliwahi mimi ataliwahi mwenzangu, atapura. Ushaona? Na ukipura waharibu.
Waharibu.
Ushaona?
Ndio.
Na ukipanda kabla halijakomaa, halijakuonyesha dalili kwamba limekomaa, ndio kuliteremsha, umlafi wewe au una ubinafsi.
Ndio.
Sasa utakuta nidhamu ya mpwani ni ipi? Hata tukizungumza matatizo ya ardhi, utakuta kila saa mpwani anapozungumza kuhusu mashamba hasemi shamba langu, sema shamba letu. Kila saa, kila pahali. Hata ukikuta watu wameathiriwa kiasi kwamba watu wamepata athari hizi, athari za kuibiwa ibiwa mashamba na marejestra hawa na harakati hizi potofu za kiserikali zimefanya wapwani wengi wamekuwa displaced. Na hata hivyo, hata kama wamekuwa displaced na bado ardhi bado ni nyingi, ile ambayo ni nyingi ambayo haijaibiwa, pia mpwani hajafanikiwa kwenda kuisajilisha iwe yake, kutokamana anadhana yeye ni mashamba yetu. Sasa kusajili chetu mpaka muwe na wataalamu wafundisha kusajili chetu, lakini kwa taswira iliyopo katika nchi kwa sasa ni changu. Sasa tatizo hapa linalopatikaniwa ni conflict, ni cultural conflict. Ushafahamu eh? Ugongano wa mila na dasturi za watu. Watu wanatoka bara kule hakuna maembe. Ushafahamu eh? Kwa hivyo dasturi hiyo kungoja maembe mpaka yaive. Sasa ukija kwa hapo kuiona kwenye mti ni yameiva na hayajapurwa, basi huona ni bora wayaparagie wenyewe, wayashushe. Sasa haijawa wao kwa sababu wana tabia ya kuparaga, waende wakayateremshe au waende wakayapige wayaangushe ili wapate kuyala, ushafahamu eh? Iwe ni sawa ni kwamba hawa hawafai kwa sababu kukaa wakangojea. Ile sioni kama ni sifa mbaya, mimi naona kama ni sifa ya ungwana, ni sifa ya ustaarabu. Ushafahamu, usiwe ni mpapurukia papurukia mambo. Sasa tu tatizo linakuja ni kwamba nchi hii sasa imeweza kuwa na mseto wa dasturi za watu. Maanake nchi hujengwa na mseto wa watu, na ule mseto kila jamii ina dasturi yake. Ushaona? Kwa mfano leo mtu ukimwona ako na bunduki hapa Kibokoni, sitakuwa ni ishu kubwa sana Watasema ilikuwaje ana bunduki ataka kuua wenzake, huyu sijui ifai, au kuta mtu na kisauni na bunduki au Nyali na bunduki.
Kabisa.
Sasa hivi si utamuita mwizi?
Kabisa.
Wewe mtamuita ni muhuni, aghalabu ataitwa ni Alshababu, ataitwa ni Alshabibi, ataitwa kila aina maneno, ushafahamu? Lakini watu wanachunga mbuzi na kondoo na ng'ombe na bunduki zao za kibinafsi, hazina vyeti, hazina nini, na wala hakuna mtu anaona ndani ya nchi ino. Nenda Turkana. Ukienda Turkana utakuta kina mama wako nao G3, wengine wako na AK47, watoto wanazo bunduki, waenda malishoni na bunduki. Ushaona?
Ndio.
Kwa sababu malengo yao hawaendi kuibia mtu, wanaenda kulisha wakiwa wamejili. Sasa kule kwao imekuwa ni normal. Sasa akionekana Mturukana na bunduki haitwi Alshababu, na ile hali maana Alshababu ni youth Kiarabu, ushafahamu eh? Lakini yule Mturukana hataitwa nani? Alshababu. Lakini akionekana youth wa Tana River ana bunduki, analinda kondoo wake ama analinda mbuzi wake, hata wasiibiwe ni binadamu, anawalinda dhidi ya kuvamiwa ni wanyama pori kama simba, chui na hali kadhalika. Na ni kifaa muhimu tu, ni kifaa ambacho ni kifaa cha kileo, kifaa ambacho kinastahili. Lakini ghafla bin vu sasa hivi atakamatwa, ataitwa Alshababu, itakuwa kesi kubwa ya ATPU, itakuwa ni maneno kutokana na mazingira. Yani katika hii nchi sote tupo, kila mmoja na dasturi yake na kila mtu na mtazamo wake. Kwa hivyo lazima ikubalike ya kwamba ule mtazamo tuko nao, nidhamu ya mpwani, hakuna vile ambavyo mtailazimisha iwe nidhamu ya Mjaluo.
Hakuna vile mtamlazimisha mpwani awe na nidhamu ya watu wa mkoa wa Kati. Hakuna vile utamlazimisha mtu wa pwani awe na nidhamu kama ya mtu wa wapi, wa Rift Valley, wa Rift Valley ama wa Northeastern. Ushafahamu? Mpwani ni mpwani. Na tunapokwenda hivyo kuna makosa, kwa sababu kuna inatokamana na watu kutokujua umuhimu wa kujenga taifa. Wajua kuna nchi na taifa ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Nchi ni ile ardhi imechorwa ramani ile ndio nchi, na zikawekwa beacon zile na ikatolewa ile map. Inapotolewa ile map, alafu inaambiwa kwamba nchi hii au ardhi hii ndio kipande kinajulikaniwa kama Kenya. Kwa hivyo waliomo huko ndani ni wanani? Ni wa Kenya.
Naam.
Ushanielewa? Lakini tunapozungumza taifa ni sasa hawa wa Kenya, ushafahamu, ambao kila mmoja ana kitaifa chake kwa mujibu wa kabila lake ama pote lake ama dhana yoyote ile aliyokuwa nayo kichwani. Kuna na umuhimu wa kuharmonize, ushafahamu, eh? Hizi dasturi zote, hizi dhana zote, ushafahamu, eh? Zikawa harmonize, zikatoa taswira moja, alafu ndio ikawa sasa nini? Taifa. Taifa moja. Hili ni jambo ambalo kwa Kenya mpaka sasa hatujapata kiongozi au uongozi ambao umeshughulika, umewekeza, umejisumbua kufanya Kenya iwe taifa. Ndio unakuta mpaka sasa tabia na desturi zetu ni za nchi moja yenye mataifa mengi. Mataifa yale mengi, kila mmoja sisi tunajua, kama sasa kwa mfano tunazungumza kwamba tuna hofu, tunakaliwa, tunanyanyaswa, tunadhulumiwa, tunabaguliwa. Ni kweli, si mambo ya urongo, yapo, yako hai mambo haya, unaona. Lakini kuna sampuli kadhaa za ubaguzi. Waweza ukabaguliwa bila wewe kujua, unaona, au ukabaguliwa ukiwa wajua, ushafahamu. Waweza ukaonewa wewe ikiwa wanaokuonea hawajui kama wanakuonea, ushafahamu, eh? Yani hawakukusudia wewe kukuonea, lakini kutokamana na mikakati yao na dasturi zao na tabia zao, ushafahamu, eh? Wanakuja wanakukalia bila wao kutaka kukukalia. Hawakuagana na mtu waje wakukalie, hawana malengo ya kuja kukukalia wewe, lakini kutokana na mitikasi yao au spidi zao za kimaisha ziko kasi ya juu sana kuliko yako, automatically utakuta umefanya nini? Umekaliwa. Sasa unakuta wewe, katika Kiingereza wanasema uko kwenye receiving end bila kujua. Sasa unafikiria wale waliagana waje wakukalie wewe, lakini maskini ya Mungu ni spidi zenu haziko sawa. Ushaona? Alafu sasa kuna kuwepo na sera za serikali. Serikali hii ambayo kwamba inatakana iwe ni serikali ya taifa, lakini inajiendesha kama serikali ya nchi tu. Unaona? Kuna maana kwamba serikali ya nchi inatambua hii ni nchi, hii ni Kenya na Wakenya ni hawa, ushafahamu? Lakini maono yake, mikakati yake na uwezeshaji wake, kwa sababu ni jukumu la serikali kuwezesha wananchi, ushafahamu? Lakini kutokamana na waliomo ndani ya ile serikali hawana mtazamo au hawana ghera au hawana mahaba au hawajashiba nafsi zao kiasi ya kuwa na maono ya kuweza kumfaa kila mmoja na dasturi yake. Maanake wajibu ni kila mmoja umfae na desturi yake, umpende na desturi yake, umappreciate na desturi yake, umuinue na desturi yake, ushafahamu, umlinde na desturi yake, umwezeshe na desturi yake. Hiyo ndio jukumu la serikali. Kwa mfano, kuna jambo moja watu wengi hawalijui.
Ndiyo.
Ni kwa sababu halitajwi kinaga ubaga katika serikali. Na mimi nitasema huona mara nyingi jamaa zetu waenda msikitini na wengine waenda kanisani kumuomba Mungu awape pesa wakiwa na matatizo ya pesa. Ushafahamu, eh? Na mimi naomba kuwafahamisha watu katika vitabu vyote vya dini rasmi tunazo ambazo zimekubalika, ushafahamu, eh?
Ndio.
Hakuna kitabu ambacho kimetaja dinari wala dola wala shilingi wala riali wala sijui rupii, hamna. Mwenyezi Mungu hajataja kitu kinaitwa pesa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa ukituona tumepewa mafunzo ya kwamba tukamwombe Mungu atupe pesa, Mungu hapeani pesa. Ushafahamu? Mungu hupeana hekima na busara. Na unaona mpaka sasa ulimwenguni hakuna pahali kwenye chuo cha kufundisha watu hekima na busara. Kuna chuo cha kufundisha watu walimu, cha kufundisha watu uhandisi, udaktari, ujeshi, nini, wakili, vile hivyo. Lakini kunacho kimoja umesikia kwa cha kufundisha watu hekima na busara?
La hasha, hakuna.
Hiyo ni tunu ambayo mja hupewa na Mungu. Ushaondoka kuta unakuja na maarifa ambayo si ya kawaida, alafu yanakuchochea ama yanakusababishia wewe kukua na manufaa ama na mafanikio fulani. Ushafahamu? Sasa basi, senti kwa mfano, pesa ni haki ya kikatiba ya kila mwananchi awe na senti. Kwa sababu gani? Senti zinaprintiwa na serikali, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Na zinaprintiwa kwa jina la mwenye kuichagua ile serikali. Chembelecho anakuambia kwamba kila mwananchi kwa mujibu wa katiba, aghalabu ibara ya 32 ya katiba ya Kenya, hii katiba ya mwaka 2010, kwambia kila mwananchi ana haki ya kupiga kura, ana haki ya kupigiwa kura, ana haki ya kujiunga na chama, ana haki ya kugombea wadhifa wowote. Wamesema pale. Halafu tena vile vile haki zote hizo ukiwa nazo pia ni una jukumu wewe la kulipa ushuru kwa serikali, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Walipa wapi wewe ushuru ikiwa serikali haikupi pesa? Kwa hivyo ni jukumu la serikali inapo print pesa kwa jina lako, lazima izue sababu za kusababisha uwe na zile pesa. Ushafahamu eh? Kwa hivyo ni jukumu la serikali kuhakikisha kila raia wake si maskini. Ushafahamu eh? Maanake shida tuko tuna hizi serikali zetu potofu potofu, wanapoharibikiwa, wanaposhindwa kuwatekeleza majukumu, serikali inashindwa kutekeleza majukumu yake kiserikali ya kuwezesha wananchi. Maanake jukumu moja kubwa la serikali ni kuwalinda na kuwawezesha. Ushafahamu? Unawezesha vipi? Kuwajengea mabarabara mapana? Kwani sote tuna magari ya kuendesha kwenye yale magari? Hata tukishana na yale mabarabara, labda nitakuwa napewa na bodaboda nimebebwa, ama labda nimebebwa lift hapa na nini.
Ndiyo.
Lakini kunijengea barabara kubwa pana ndefu nini, hujaniwezesha. Umenirahisishia maisha, lakini hujaniwezesha. Kuwezesha ni kutoa sababu za kuwezesha mimi kuweza kupata kipato na kukimu mahitaji yangu ya maisha kwa njia nyepesi. Ushafahamu?
Ndiyo.
Sasa ikiwa hali kama hiyo, kwa sababu wewe unatengeneza hizi pesa, una print legal tender Republic of Kenya. Republic of Kenya ni property ya nani? Citizens of Kenya. Ikiwa property ya citizens of Kenya, mimi nikikosa pesa wewe niambie niende kanisani ama msikitini kaombe Mungu. Lakini siku ya ushuru haja kunifuata hapo niambie twende tukamwambia yule imamu kule tutilie dua tupate hizi pesa. So unaona hapo sasa? Unaona ukisikia katika nchi ni makosa uone sehemu fulani ina utajiri na sehemu fulani ina umaskini. Ni makosa. Na huu umaskini na utajiri tunataka sana kumsingizia Mwenyezi Mungu, lakini huwa mara nyingi ni vitimbi vya huyu binadamu. Utakuta katika zile jamii ambao wamekubali kuwajibika,
Kuwajibika,
wamewajibikia wananchi wao.
Ndiyo.
Unakuta kutokamana labda aghalabu na rasilimali zao wamepata kipato. Unakuta nchi kote kwa mkupuo hawawezi kuwa wote mamilionea. Wajua, tusiishi kama zile dhana kwamba wengine ni maprinsi chembelecho, kama harusi zetu za Kiswahili, kila anayeoa na kila anayeolewa ni queen, ni prince na princess. Kila mmoja ataka kuanza na hiyo dhana ya kwamba yuko juu na hayuko, fiction, ushafahamu. Lakini kwa mujibu wa serikali, serikali ina jukumu ije na sera mwafaka, sera uwezeshaji, sera za kuhakikisha kwamba hawa wa pwani wanalindwa maslahi yao, wanawezeshwa kwa maslahi yao, wanafaidika na rasilimali yao, wanakimiwa mahitaji yao, tena kwa dasturi zao. Msiwalazimishe wao watoke katika ile dasturi yao ya kungoja wa maembe ya, ushafahamu, mwanze kuwafundisha kwamba pia nao lazima sasa waanze kuparaga miembe na kupapuriana huko na kuangusha maembe kwa fujo. Hapana, wenyewe dasturi zao hawaendani, hawaambatani na tabia hiyo. Tabia hiyo kama ni ya walafi, hawa walafi wacha nao waende wakafanya mambo yao kivyao. Sijui kama tumepatana hapo.
Naam, sasa nataka nigonge msumari kidogo na hapa kwenye masuala ya dasturi. Wapwani dasturi zao zitabaki kuwa za kipwani na sehemu nyingine nao pia dasturi zao zitabaki Naam.
wabaki na dasturi zao.
Sasa naweza sema saizi tuko na kauli mbili. Kauli ya kwanza ilikuwa inatuambia kwamba wapwani wanasubiri maembe yaanguke waokote.
Sana.
Saizi kumetokea kauli nyingine ya kwamba mpwani hapati nafasi za kazi kwa sababu hajui Kizungu. Nataka tusimame hapa sasa kwenye hizi dasturi zetu. Kauli kama hii, wewe kama kiongozi wa pwani.
Mimi inapokuja hili swala zima la Kiswahili haswa, Nitakupa labda naweza kupatia mtazamo tofauti tu kwa sababu nalikuta mwenye kuja na dhana hiyo au kalima kama hizo, kwanza lazima tumsikitikie.
Ndio.
Tumsikitikie kwa sababu hakuja na dhana au na kauli kama hiyo kwa sababu apenda yeye hiyo kauli hiyo. Ni kwa sababu ameathiriwa na ukoloni. Ana athari za kikoloni.
Ndio.
Ana kasumba ya ukoloni mambo leo, ambayo imani dhana ile inamjengea imani kwamba kwanza wewe kuhesabiwa umeelimika ni lugha ya Kiingereza. Ndio dhana aliyokuwa nayo. Ushafahamu, eh? Halafu wewe kupata riziki ya halali muhimu ni uwe wajua ile lugha ya Kiingereza mathalan. Ushafahamu, eh? Halafu kwamba wewe kuweza kuheshimika baina ya watu ni uwe na ufasaha wa kuzungumza lugha ya Kiingereza. Lakini mimi nimekuambia namna gani? Na kuregesha pale pale kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha kila mwananchi ana senti, maanake hizi senti zinaprintiwa kwa jina letu. Hii serikali tunaitengeza sisi. Kwa hivyo hatukuagana unapoprinti pesa. Ushafahamu? Mimi niwe najua Kiingereza ndio nipate pesa. Na kuweza kupata senti katika maisha, sio lazima wewe uwe, si lazima umeajiriwa kwanza. Pili, sio lazima uwe msomi. Aliye ambaye hakusoma na aliyesoma wote wana haki ya kupata senti na wana haki ya kupata riziki ya halali. Na jukumu la serikali ni kuhakikisha wote hawa wanakimu mahitaji yao, si kwa ufasaha wa lugha ya kigeni, kwa sababu huyu ambaye ananukuliwa ana na maoni ya huruma, maanake watu wameshuka naye kweli. Ushaona? Kasumba hii inatutatiza kutokamana na kwamba leo mtu azungumza akwambia kazi za ubaharia. Mimi niko katika sekta ya usimamizi wa majahazi na meli, niko katika hiyo fani. Hata hiyo KMA tumekuwa tunasumbuana sumbuana tu. Kwa hiyo mitazamo finyo na mbali na huo kunyanyapaa, yani wana hizo athari za kutupinga ama za kutubagua zipo. Yani wewe ukipatikaniwa na ajali kidogo ama bahati nuksi hapa katika kazi yako hapo, wanakudhalilisha, yani hawakusikii wala hawataki kuwa na imani wala kukufaa. Wanakukondemu wewe ndio kafe mbele huko, ili hali wanafana wenyewe kwa wenyewe. Lakini Kiingereza tunapozungumza kuhusu haswa katika sekta ya ubaharia, na sio sekta ya ubaharia, sekta zote. Kwanza ni lugha ya kikoloni, pili si lugha yetu, pili tatu si lugha ya Mungu, ushafahamu eh? Na Kiswahili ni lugha yenye nidhamu zaidi kuliko Kiingereza. Na jukumu la serikali ni kuwawezesha Wakenya, maanake Wakenya wote ni Waswahili. Ushafahamu? Kwa sababu lugha yao ya taifa, lugha ya sokoni ni lugha ya Kiswahili. Sasa ikiwa wewe fua fulani ambaye wazungumza Kiingereza hapa, ukaona wewe ni bora na Kiingereza ni aula, kila mtu azungumze kama vile wakizungumza wewe, basi kwa mujibu wa jukumu lako la kitaifa katika serikali ya Kenya, watakikana kwanza ujiuzulu au aliyekuandika akufute, kwa sababu umehalifu katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya inatambua lugha moja ya taifa ambayo ni lugha ya Kiswahili. Sasa ikiwa Waswahili wako wewe huwezi kuwatetea, huwezi kuwalindia, huwezi kuwafaa, huwezi kuwawezesha, wewe umehalifu kiapo chako. Kwa sababu hii Kiingereza katika mujibu wa katiba ni lugha ambayo lugha rasmi. Umenielewa? Lakini lugha ya taifa ni ipi? Lugha ya Kiswahili. Ukienda Turkana ni hiyo hiyo, ukienda Moshi ni hiyo hiyo. Alafu isitoshe, nasikitika sana kutokamana na kwamba Wajamaika, Wajamaika si ni Waafrika wale?
Ndio.
Si wanazungumza Kizungu wale?
Ndio.
Lugha yao ya mama ni Kiingereza. Lugha yao ya mama ni Kiingereza. Mbona hawajajaa kwenye ubaharia? Sijawahi kuingia hata meli moja mimi ambao baharia ni Mjamaika. Mbona hawajafika mwezini? Na kwa sababu wanazungumza Kiingereza, ni lugha yao ya mama. Mbona hawajafanikiwa kimaisha? Ni bangi tu kuruka. Mbona kila siku watoroka Jamaika watafute maisha Amerika, waende watafute maisha Uingereza? Alafu sasa wewe waambie watu hapa kigezo cha mtu kuweza kufanikiwa katika nyanja yoyote ile, ajira katika ulingo wa kitaifa ni Kiingereza. Kwa nini leo Mfaransa yuko hapa na Mwingereza yuko hapa na Mjerumani yuko pale na Mdachi yuko pale, ikizidi kama Belgium. Belgium kwanza wana lugha tatu rasmi, nafikiri lugha tatu, lugha nne. Wana Kidachi, wakina Beljiji, wana Kijerumani na wana Kifaransa. Kila jimbo wameshikilia lugha yao.
Na ule taifa wao inabidi wajikiri mahitaji yao kwa mujibu wa ile diversity yao. Na kila jimbo lao ukienda utakuta wale wanaoshikilia Kiingereza washikilia Kiingereza, walioshikilia Kidachi washikilia Kidachi, walioshikilia Kijerumani wameshikilia Kijerumani, walioshikilia Kifaransa washikilia Belgium hiyo. Kiasi kwamba hata juzi juzi naona ilifika pahali wamesema tumekinai sisi kuwa Belgium, wanataka kila mtu ataka talaka aende kivyake kivyake. Sasa hapa kwetu tusifuatilie hivyo. Hawa wa Ethiopia, huyu mama anazungumza kuhusu vijana hapa kuajiriwa kati ya kazi ya bahari, ushafahamu, na wajue Kiingereza. Wa Ethiopia hapa hawana bahari, wana meli 24, tena meli kubwa za maana za more than 20,000 tons, 30,000 tons, 50,000 tons, ushaona?
Ndio.
Meli ngapi? 24. Hawana nini? Bandari. Meli zao zina dock wapi? Yani depoti yao ni Djibouti. Unaona? Sasa basi, ikiwa wewe wajua kwamba watoto wetu kupata lugha kwa sababu ya upungufu wao wa kuzungumza fasaha, lugha fasaha ya kuzungumza Kiingereza kwa lugha fasaha, mbona Kenya tusinunue meli? Sisi tuna bahari na hivi twajenga, tuna bandari ya Kilindini na hivi twajenga bandari Lamu. Mbona tusinunue meli na si ghali? Kwa nini hatuna na kizungu twajua? Mbona Kenya tuwe na meli ambazo tuwe na ndege za KQ ambazo kila siku chao hazitengezi faida za filisika na hazina natija yoyote kwa uchumi wa nchi hii? Mbona hatununui meli? Tuwe na roro mbili hapa, tuwe na container. Wacha hivyo, wewe ambaye unasimamia marini yote hii ya Kenya mathalan, mbona usihakikisha katika serikali umeinject senti ziingie Kenya Ferry? Waache tu hapa kazi yao ferry hawa ni ati ferry services ni kuvusha watu hapa Likoni mita 800. Yaani wewe ndio mwerevu sana Mwafrika uliyesoma wewe. Elimu yako wewe imekufikisha kwamba kuwa na ferry services, tusiwe na ferry ya kubeba watu kuanzia hapa ikapeleka watu Kilifi, ikapeleka Malindi, ikapeleka Lamu na ikarudi. Unaona? 21st century na umesoma English na huwezi kuweka budget hiyo, ushafahamu? Huwezi saa hii, mpaka saa hii tuko na jumuiya Afrika Mashariki.
Ndio.
Leo Kenya, Uganda, Tanzania na Zanzibar zote ni nchi moja. Ndio naona tunatumia passport ya nini? Ya East African Community. Na mambo mengi yanaenda kuchimbuka, yatakuwa katika msururu wote mpaka tuna bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, alafu tena tuna sheria nyingi tu sasa zinakuwa harmonized za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa hatuwezi kutumia akili na hicho Kiingereza chetu tulichosoma tuwe sasa tuna huduma ya usafirishaji wa meli kuanzia Lamu kuja Malindi, kuja Mombasa, Kilifi, kuja Mombasa, kwenda Shimoni, kwenda Pemba, kwenda Zanzibar, kwenda Dar es Salaam, kwenda Mtwara, kwenda Comoros. Na hii ni Jumuiya ya Afrika Mashariki ya asili. Yaani kabla mkoloni hajaja hapa, huu taifa ulikuwepo. Ndio unakuta watu katika huu kanda wa bahari kuanzia hapa mpaka Komoro watu wana uhusiano, watu wana asili moja. Sasa Kiingereza chako wewe kimekufikisha tu hawa watu kwenda kuandikwa barmaid, steward ndani ya meli, waiter. Ndizo kazi unalengia hapa ndani ya meli. Tena vile vile tukirudi katika ndani ya meli utakuta hakuna anayehitaji Kiingereza. Meli ina wafanyikazi kama hizi meli za mizigo ni crew, utakuta wakiwa wengi sana ni 12 na meli ikiwa kubwa sana ni 18. Wale crew wakiandikwa pale, kila mmoja anaandikwa anatoka taifa. Hawawezi kuandika crew wa taifa moja kwa sababu wakienda live hawawezi si waende wote kwa pamoja. Unaona, wanaandika watu tofauti tofauti. Na unakuta pale watu wanatumia codes. Alafu kila mtu yuandikwa kwa ile kazi anayofanya. Sasa niambie wewe, wahitaji Kiingereza cha nini kwenda kupiga rangi meli? Na unajua watu wengi hawajui kwa nini a ship is called a she. Kwa nini inaitwa she Kiingereza? Ni kwa sababu yapigwa rangi kila saa, kila uchao yafanywa mapadozi, kwa sababu ni chuma na ile maji ya chumvi. Sasa ikisipopigwa rangi itashika kutu. Kwa hivyo ndio unakuta saa yote meli ikiingia kilindini hapa tu kidogo, ushaona wale jamaa madekiboy tayari waipiga rangi. Sasa kupiga rangi pia kutaka English jamani.
Naam, wacha tuliache hapo na imani kwamba mtazamaji, hili swala lilizua hisia mseto kwa wengi, lakini ndugu yetu na kiongozi wetu ameweza kulizungumzia kwa urefu, na ikizidi zaidi ameweza kuliongelea kulingana na utaalamu na kulingana na ile sekta ambayo anaifanya ambayo ni ya masuala ya pale bandarini, na imani kwamba umeweza kupata ufahamu huo. Bwana Maka, mimi kuna swali moja ambalo nilisema kwamba hili swali Katika yale masuala ambayo yaliulizwa nisiliache kando, na swali hili linaongea moja kwa moja kuhusu viongozi wetu hapa Pwani. Swali lenyewe lilikuwa linauliza ni kitu gani ambacho kinafanyisha mpaka leo viongozi wetu wa Pwani hakujatokea kiongozi mwenye hari, mwenye nguvu, mwenye nia ya kutaka kuwania kiti cha urais katika nchi yetu ya Kenya. Ukiachilia mbali waziri wa utalii Najib Balala, kuna kipindi alipania kutaka kupigania kiti hichi cha urais, lakini kadri uchaguzi ulipokuwa unakaribia, azimio hili likafifia, na mpaka hivi tunavyozungumza hakujatokea mtu akasema kwamba mimi nasimama katika jimbo la Pwani kutaka urais wa nchi hii ya Kenya, tukizingatia kwamba kiti cha urais ni kiti kikubwa ambacho kinaweza kusaidia watu wengi na katatua matatizo mengi, hususan kwa hawa wa Pwani ambao wanasema. Sasa nataka kujua, je, tatizo liko na viongozi wa Pwani, tatizo liko na vyama vya Pwani, ama tatizo ni nyinyi wanasiasa ambao mnapatikana katika Pwani?
Asante sana. Pasha kuwepo watu ambao wamegombea haswa. Ni kwamba tu kutokamana na hali ya taarifa za kitaifa, hususan ambayo katika hizo, kwa muda mrefu tu taarifa za kitaifa zimekuwa zikitawaliwa na vyombo vya habari kutoka sehemu za bara, na kwa kiasi fulani zimekuwa na unyanyapaa na eneo hili. Mwaka 1992 tulikuwa na mgombea wa urais kutoka jimbo la Pwani, Daktari Chibule wa Suma. Mwaka ule ndio mimi mara ya kwanza pia kusimama kuwa mgombea wa kiti cha ubunge cha Kisauni nikiwa na miaka 19 tu, na chama cha Kenya National Congress. Mgombea wangu wa urais alikuwa ni Dr. Chibule wa Suma. Na hivi miaka majuzi nafikiri mwaka 2007 alisimama tena Profesa Mkangi. Ushaona? Ni profesa huyo. Na Chibule wa Suma ni doctor wa trained graduate wa Makerere University. Unaona? Kitu ambacho kipo ni kwamba kuna tatizo si sana kwa viongozi. Tatizo kubwa hapa ni kwamba kama nilivyokuambia, tunapokuwepo na sera potofu za kiserikali, utakuta zinawezesha baadhi ya watu na zinadhalilisha wale watu wengine.
Ndio.
Unakuta wengine kwa mfano saa hii harakati nzima ya kugombea urais si harakati ya senti kidogo. Maana hata mimi mwaka 2007 nilipozindua chama cha Uzalendo, ilipitishwa sheria na marehemu kwa chairman wa ECK Kivuitu, kasema kwamba kila chama kilichowasilisha wagombea lazima kiwe na mgombea urais. Kapiga hesabu za haraka upesi, kasema hilo tu ndio tatizo. Basi hata mimi ni mgombea. Kaenda nikachukua fomu, nikajaza 50,000 yao nikawalipa, na niko tayari kugombea, na nikaenda nikazindua chama cha Uzalendo Bomas of Kenya. Tukawa tuko tayari kumenyana na wale wote wengine. Lakini wakaenda bahati nzuri bla bla bla, ikaondolewa ile dharura, na sisi tukaangalia ile uzito, tukaona madamu imeondolewa dharura, wachana nayo. Lakini kabla niondoe, na mimi nilipata hasara kweli. Maanake unatumiwa wezi rasmi, wengine hata sababu za kuwa ni misi ama nini, wanakuibia gari, wanakuibia hivi, unaletewa matatizo, yani kiasi kwamba hufiki pahali popote. Sasa matatizo haya tunapokuwepo na mgombea kutoka jimbo la Pwani, kuwa na mgombea katika jimbo la Pwani aghalabu, japokuwa saa hii tunao hamu ya kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 tutakuwa na mgombea kutoka jimbo la Pwani, lakini si kazi rahisi. Nyakati za nyuma haikuwa kazi rahisi. Unakumbuka wakati fulani Moi alipokuwa anasimama kiti cha ubunge cha Baringo, akisimama mtu kumpinga, yale madhara ambayo anayapata, moja kwamba kuna mmoja alikuwa akishikwa kila saa akitaka kuwasilisha makaratasi yake, ushikwa akatiwa kwenye buti ya gari, watu wakazunguka na hiyo gari siku nzima mpaka zile time za kuwasilisha stakabadhi za kuomba ubunge zikiisha, ndio yatolewa kwenye buti enda zake. Sasa atapeleka wapi yale makaratasi? Wakishamaliza wale wasema kwamba Moi amepita kama mbunge wa Baringo pasipo na kupingwa. Lakini watu wangejuaje zamani hizo kwamba kumbe mchana mzima hapa kuna mtu anatoa buti kwenye gari Toyota DX, zunguka huko, amezunguka nayo kwenye buti hapa, hawezi kupiga uyoyo, hawezi kufanya chochote. Kwa hivyo kuna hizi rafu ambazo zimefanyika. Sasa wagombea kutoka jimbo la Pwani, rafu ya kwanza wanayopata, hata akijitokeza saa hii, tunajua kwamba atakula blackout. Atakula blackout ya national media, vyombo vya habari vya kitaifa vitampiga blackout, na kama havimpigi blackout vitampiga negative news. Ushafahamu eh? Kwani kilichomaliza huyu Mwamnwazi ni nini? Si ni hizi headline za Za national media walikwenda wakamwekelea maneno mdomoni kwamba Mwamnwazi ambaye ni mwenyekiti wa MRC amedai kwamba mwaka ule fulani hakutafanywa mtihani wa KCPE, sijui ni KCSE, hautafanyika katika jimbo la Pwani. Sasa wamemtumia kutia watu hofu, wakamjenga katika kutia watu hofu, wakasukuma akapeleka akapatia watu nidhamu ya unyanyapaa, yani kiasi kwamba wachukie jambo la kupiga kura ili yao yawaendee. Alafu walipofika pale pa kumuondoa wakambandika maneno hakusema, alafu wakapita na yeye pigwa mpaka leo. Ukiuliza Mwamnazi yuko wapi, nani anajua yuko wapi?
Hakuna.
Hakuna. Sasa kuna hii michezo inafanywa. Sasa unapewa media blackout, na kama ukipewa publicity, unapewa publicity ambayo kiasi fulani itakuinua na itakumaliza. Nikupe mfano mwingine. Hivi tuna uchaguzi mdogo hapa Msambweni.
Ndio.
Taswira ishajengwa, ni mechi baina ya Raila na Ruto. Wala si ya Dori, Faisal Dori na Boga. Wala si maslahi ya watu wa Msambweni. Ishawekwa tu pale game ni nani?
Ni
Ni Ruto na Raila. Yote imetoka nini? Headline za magazeti ya kitaifa. Wana set ile tempo, wana set ile agenda. Sasa wanawaua wale wagombea wote wengine ambao wako pale, na huenda ikawa pale pahali pana wagombea wazuri kuliko Faisal Dori na Boga.
pamoja na
Wako pale wanagombea na wote ni wa Pwani. Lakini hivi vyombo viamua kumwangazia hawa wawili kwa sababu wanatumika katika vita vya wale magwiji wa siasa za kitaifa. Sasa ndio mchezo unaochezewa Pwani, ushafahamu? Alafu unakuta hapa Pwani tuna tatizo lingine imekuwa kitusumbua, ndio unakuta panakuwa hapana wepesi wa kuwa na mgombea, kutokamana na kwamba wenye kura ni masikini na wenye pesa hawana kura. Yaani nchi hii imehakikisha sera zake za ugao wa riziki katika kanda hili la jimbo la Pwani. Wale ambao wanahakikisha wana pesa na wanawawezesha, ima kwa magendo, ima kwa sijui nini, ima kwa biashara, kwa mikakati yao ile yote, ushafahamu eh? Unakuta wanawezeshwa wao ndio wanakuwa na pesa, lakini wanawezeshwa wao kuwa na pesa kwa sababu hawana idadi ya kupinga serikali ya taifa. Wale wenye kura, leo nikikuuliza Mijikenda unamjua milionea ni yupi? Nipe mmoja.
Ukipiga mahesabu Sioni.
Mmoja tu.
Sioni.
Mdigo mmoja hivi au Mduruma mmoja ambaye ni milionea ambaye anasifika, ambaye walisha watu kama vile Mombasa Cement walisha watu.
Sioni. Kwa hiyo hakuna.
Ampokomo mwenye senti, ambaye watu wakifanya maulidi sasa yeye ndio yasimamia maulidi yeye.
Hakuna.
Mbajuni mwenye senti umjuae wewe ni nani?
Hakuna.
Hamna. Ni kwa sababu hao dua zao hazipandi. Zapanda. Hawamuombi Mungu, wamuomba. Lakini sera ya serikali ya taifa imeweka mikakati ya kwamba hawa wasipate, na wakianza kuandama ndio kina bwana mama tutafuta hapa mabiashara makubwa makubwa wa bandari. Sasa hivi ushabandikwa wewe ni drug dealer, sasa hivi ushabandikwa wewe ni mwizi. Yani wana construct case, wana construct fitna, wanakuingiza kwenye trap case ya kwamba washakuona, huyu akija akipata senti hawa watu wake atasimama na wao. Kwa hivyo mkate na maguu. Kwa hivyo wanahakikisha kwamba even the flow ya wealth, flow hii wealth, huu utajiri, ushafahamu eh? Flow of opportunities. Wewe angalia saa hii kama bara, unakuta mtu anakwenda ghafla bin mvua kina Ngiriti, eh? Anaitwa tu aje atengeneze invoice ya urongo na anaekewa milioni 100. Gharama gani umesikia mpata bahati kama hiyo? Mdigo gani wewe usikia mpata bahati kama hiyo? Pokomo gani wewe usikia mpata bahati kama hiyo? Ajaribu, haiwezekani. Na akijaribu sasa hivi watu wa ndani, unaona. Sasa tunapokuja kwa mfano viongozi wetu hawa, tuna viongozi ambao wengi wao wamewezeshwa ni watu wa bara, wana masponsa. Sasa tatizo linakuja hapa kwamba viongozi ambao tunawategemea nyakati za sasa, ushafahamu eh? Ni viongozi wa nini? Wa masponsa, sio viongozi wale wa zamani kama akina Chibulwa Suma, kama akina Jembe Mwakalu, ushafahamu eh? Kama akina Sharifu Nasiri Aghalabu, yani wale viongozi wa zamani kama akina Abdurrahman Cheka, ushafahamu, watu kama akina Kase, watu ambao walikuwa wakina Lekwa Daido wale walikuwa wakisimama na shida na umaskini na tabu zao, wakiwezeshwa ni wananchi. Unaona, wananchi ndio wanaondoka wanavyo kina Boy Juma Boy wale, wananchi ndio walikuwa kiwezesha. Sheikh Abdullah Nasir huyu alipoenda Lancaster, ushafahamu, ndio the living luminary kwa mfano katika watu waliokwenda Lancaster, Sheikh Abdullah Nasir bado yuko hai. Ushawahi kusikia hata siku moja amealikwa sherehe ya kitaifa?
Ushawahi hata sikia hata juzi masherehe za kitaifa zimefanywa hapa Lighthouse? Uliwahi kusikia kuja kuambiwa bana, njoo uhutubie umati huu, hawa watoto wako wajue kwamba hata na wewe ulihusika katika harakati za uhuru wa nchi hii? Hata kama wewe ulikuwa unapigania mwambao, lakini ulihusika, uliwakilisha Kenya, ulienda kule kama delegate, na wewe mpaka sasa ndio uko hai, wale wenzako wote washakwenda mbele za haki. Umesikia kutambuliwa na mtu? Ushawahi kusikia hapo akisema tutengeneze sanamu la Ngala Mbomu hapa Mombasa, Uhuru Garden au Lighthouse? Ushawahi kusikia kitu kama hicho? Unaona? Sasa unakuta kwa sababu wale kitu ambacho wamefanikiwa kufanya ni kuwezesha viongozi ambao ni yani wana behave kama masa, wanawezeshwa na wanaruhusiwa kuibaiba hapa na pale. Wakiibaiba, unajua ukikaa karibu na asali utaitizama, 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 alafu saa nyingine huja mtu akwambia basi urambe kidogo nawe. Ramba nawe. Hakuna neno, tuko na wewe sisi. Ushaona? Basi na wewe ukiingia kama ni lumbukeni, waingiza ulimi hapo. Alafu unajua mchovya asali Hachovi mara moja.
Hachovi mara moja. Kabisa.
Sasa ukishachovya mara mbili mara tatu, wale wanatengeneza faili. Wakishatengeneza faili, ndio sasa akiinuka Joho sasa hivi ataambiwa, lakini faili yako shekhe tunayo. Akiinuka Amason Kingi ataambiwa, lakini si unajua sisi wa kutafuta sana wewe. Unaona? Sasa je, hili jimbo ambalo ndio la pili la muhimu au aghalabu la kwanza la muhimu katika taifa, katika nchi hii ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya imezaliwa pwani. Nchi ya Kenya capital city yake ya kwanza 1901 ni hapa Mombasa. Vipi jimbo la Pwani liwe sasa ndio la mwisho kielimu, liwe ndio la mwisho kiutajiri, ndio la mwisho kinguvu ya kisiasa? Leo angalia hata Northeastern ambao mpata uhuru 1982 hapa baada ya Moi kupinduliwa na kurejeshwa kwenye kiti ni General Mohamed Mahmud, Mwenyezi Mungu ambariki. Ushafahamu eh? Leo angalia watu wa Northeastern vile ambavyo wamesoma, alhamdulillah, mashallah, na wamefanikiwa kuingia katika kila sekta ya nchi hii. Je, sisi ambao tuliozaa Kenya na hawa mpata uhuru juzi, watu ikiwa Kenya ipata uhuru 1963, Northeastern ipata uhuru 1982, ndio ile tag ya Northern Frontier District iliondolewa, ndio maendeleo yakaanza kwenda, ndio kusoma tena, wakapunguzwa pia na criterion ya kuqualify kuingia university. Watu wanaitishwa B+ ikateremshwa mpaka B, sijui B, wao wakaruhusiwa mpaka C+, na watoto wao wamekwenda kweli kweli. Hili jimbo la Pwani, ushafahamu, kutokamana na kwamba pia na wapwani waliingizwa katika ile nidhamu potofu. Nidhamu potofu ni ya mkono mtupu haulambwi. Ushafahamu eh? Uswahili huu ulipoanza kuingia, ukija Uswahilini wakwambia mkono mtupu haulambwi. Ukienda kule kwa akina yake kule kwambia bumula, ushafahamu? Sasa hii kubumulana hii na mkono kuramba umetuishia kwamba watu wanachanganyikiwa kiasi ya kwamba hata saa hii siasa za jimbo la Pwani haziamuliwi ni wapwani. Leo gavana wa Mombasa asikudanganye ni Mswahili akwambie ni Muislamu, lakini kinachomweka kwenye kiti cha ugavana Mombasa ni kura za bara, sio kura za wenyeji. Kutokana na nini? Tumeathiriwa, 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 tumeathirika mpaka tumechanganyikiwa. Sasa na ndipo sasa tunasema sasa kuna umuhimu wa kuzua mageuzi. Ushafahamu eh? Mageuzi ambayo yatakawezesha watu, jamani, tu reformat hii kompyuta yetu, tu format attitude yetu, tu format malengo yetu, mitazamo yetu, kwa sababu kadri tunavyokwenda hivi watoto wetu wanaharibikiwa. Leo wanaambiwa hawezi kuajiriwa kwa sababu ya Kiingereza. Halafu angalia katika taaluma ya ualimu, kuna walimu sampuli mbili. Kuna walimu ambao ni career teacher, professional teacher, apenda ualimu. Raha yake yeye ni kuelimisha, raha yake ni kuwezesha. Yani kipato ni secondary, yani inakuja baada, kwa sababu kwa jadi raha, yani mwalimu wa mahaba anapenda yeye. Lakini kuna mwalimu mwingine anaitwa commercial teacher, yeye usome, usomeke, uelimike kwake
Tatizo.
Si tatizo lake ni kwamba amehudhuria darasa, amekupa wewe alichotaka kukupa, amekutihani, amekupa results zako, amesaini klasini ama shuleni kwamba aliattend, anaearn mshahara wake. Sasa ikiwa walimu wengi wanaoletwa katika jimbo la Pwani ni commercial teachers, wanakuja hapa na attitude, hawana mahaba ya kuwezesha, hawana mahaba ya kuimarisha. Hicho Kiingereza mnachozungumza kule bara, hapa sisi tufanikiwa kukizungumza kweli?
Si kweli.
Kwa Hivyo tatizo si watoto wa pwani hawawezi Kiingereza. Tatizo ni wana mwalimu kutoka bara wanaoletwa pwani hawasiofundisha Kiingereza vizuri, kwa sababu hawa hawa watoto wa pwani wanapopelekwa bara Alliance, Mang'u, Mary Girls, sijui Kakamega, sijui wapi huko, shafahamu, wanakuja hapa na Kiingereza uzungumza kikatoka na pua. Kutoka maana kumbe walimu wazuri wako bara, mumewabania huko, huku nyinyi mnatuletea walimu makombo. Kwa hivyo kufungua mdomo tena mtucheke ni makosa, ni mjikosoe nyinyi kwamba nyinyi mnawadhulumu wenzenu katika taifa hii ya Jamhuri ya Kenya.
Mauri Bwana Mwaka bwana, naweza sema kiupande ulivyolichambua swala hili, yule mtazamaji pale ameweza kupata ufahamu wa kina, na imani kwamba tumeweza kuona ni sababu zipi ambazo zinafanyisha mpaka leo hii hatuna mgombea wa urais ambaye amesimama na wananchi wakakubali kumsimamisha. Amewataja baadhi ya viongozi ambao waliweza kujitoa huko nyuma, lakini pia akapeana sababu zile ambazo zinazuia vitu ama zinazuia mtu kusimama, na pia anapotaka basi ni vitu ambavyo vinamkata na kumrudisha pale chini. Mimi moja kwa moja, labda muda unatupatia kisogo, lakini ningependa kidogo tuzungumzie kwa uchache hili swala la BBI. Moja kwa moja kuna neno ambalo linatumika saizi ambalo tunapolitaja tu the word inclusivity, moja kwa moja fikra zetu zinaenda kwenye BBI. Neno hili la inclusivity, labda kwa uelewa wako na hii BBI report ambayo tumekuja nayo ipo hapa tayari imeletwa, mwananchi anahimizwa aisome na ielewe, ili ikifika ule wakati wa kuipiga kura ajue atapiga ndio ama la. Mtazamaji, hili ni swala ambalo kila mmoja yuko na uhuru wake pamoja na uhuru wa kupeana maoni. Huenda labda unaikubali, huenda labda unaipinga. Labda nikija kwako kiongozi wangu, inclusivity katika swala hili la BBI kwako ulielewa vipi hasa?
Mimi nalielewa kama ni neno la kitapeli tu, kwa sababu kile inapofika wakati wa harakati kama hizi huwa watu huzua maneno ya kiajabu ajabu ili kuteka hisia za watu. Inclusivity Kenya haijawa inclusive na haitakuwa inclusive kwa sababu ya BBI. Kutokamana na kwamba tunapotaka Kenya iwe inclusive kwanza, ushafahamu eh? Kenya tangu tupate uhuru mwaka 1963, ushafahamu eh? Mpaka ushawahi kusikia kumeitishwa mkutano wa kitaifa wa watu wazima wazee wa nchi hii waende wakazungumza kuhusu nchi hii? Kumbuka mkoloni alipoamua kwamba hii nchi itaitwa Kenya, akatengeneza ramani yake, hakufanya public participation ya kuuliza Wabajuni, Wakikuyu, Wajaluo, Waturkana, Wasegeju wote wajumuishwe katika ploti hii ambayo inaitwa Kenya. Hakuwauliza radhi yao, hakuwauliza maoni yao, hakuuliza chochote. Alikaa huko Berlin Conference 1894, 1894, 95, wakaja na vimabumabu vyao wakachonga hapa papa papa, mwisho mwisho kwa East African Protectorate, eventually ikawa East African Protectorate, ikawa sijui Kenya Colony, mpaka wapi tuko hapa tulipo. Kwa hivyo kuwepo ndani ya hii ardhi ambayo inaitwa Kenya, hatujajumulishwa, hatujahusishwa. Ushafahamu eh? Halafu na chembelecho mpaka leo ukauliza Wakenya maana ya Kenya ni nini? Yaani sisi ni wananchi wa nchi tusiojua maana hili jina Kenya ni nini na lilitoka wapi au lina uhusiano na nani katika nchi hii. Haya, no one has an idea. Na usikwambie sijui ni Kirinyaga sijui ni hiyo ni kono, hiyo ni conman, hiyo ni urongo. Hakuna kitu kama hiyo. Hili neno haliko katika lugha ya mtu yoyote katika nchi hii ama kabila yoyote. Tuondoke. Sasa ilikuwa hawa wanasiasa wanaosema ati inclusivity, ushafahamu, hawezi tukua sisi tutakuwa tunakuwa inclusive kwa kututengenezea katiba kila baada ya miezi 5. Yani tunafanya tunakubaliana maagano yetu eh. Maagano yetu ni ya mwaka mmoja. Mwaka hujamalizika mwezi wa 8, tu yale maagano turekebishe yale maagano. Hatujafanya hivyo. Nilikuwa ninaamini mimi hata kama ni katiba tuseme potelea pote, hata ile katiba ya zamani ama hii mpya, ushafahamu, iwa tuna haja ya kutengeneza katiba ya Mwafrika ya Kenya, ushafahamu, ilikuwa ni tuitishe mkutano wa kitaifa, ushafahamu eh? Viongozi wa makabila yote ambao kwamba yanatambulika kwamba ni makabila ya nchi hii na sio makabila 43, ule ni urongo. Kenya ina makabila zaidi ya 80. Mtu anapokuja kwambia ati Kenya ati sisi tuna makabila 43, sijui juzi wamesema wameongeza la Wahindi, ni warongo. Hapa pwani tu peke yake pana makabila 47 hapa pwani. Ushafahamu eh? Na haya makabila hajahisi kutambulika katika hii mchakato mzima ambao tunaita ni Kenya. Vipi wewe unatuambia tunatengeneza BBI sasa ndio inakuja? Alafu ukiangalia kama hiyo ni BBI na hiyo neno nataka kutumia sahihi. Wapwani wakiongozana magavana sita walifanya warsha wao Wild Waters wa siku ngapi? Mbili. Wakaja na maazimio, wengi hatukukubaliana nayo, lakini walikuja nayo na mwisho wakayawasilisha.
Leo kitambo sisi wa Pwani tuanze kuzungumza BBI, si mwanzo kwanza tuangalie yale yetu hapa yapo. Unaona? Kwa wengi ambao tumeenda mbio mbio haraka upesi na wale ambao wamejipatia muda wamesoma soma sana, tuko katika mitandao ya kijamii tunaona, tufahamu yale yote ambayo yamewasilishwa na jimbo la Pwani hayapo. Hata moja halipo. Ushafahamu? Sasa ikiwa hayapo, vipi wewe unaniambia tunaenda kuwa inclusive? Haya, tuondoke hapo. Nikianza kuona muundo msingi wa utawala vile ambavyo unaupendekeza wewe ni wa kuweza kufidia maslahi ya magwiji wa kisiasa wa makabila makubwa. Alafu bado unatuambia wewe inclusive. Hakuna inclusive hapo. Unaona? Utakapo sisi tushibe kwamba sisi tuko inclusive, aghalabu sema Kenya mgombea wa urais akiwa Muislamu, mgombea wa naibu wa rais awe ni Mkristo, tunakuwa inclusive sasa. Au mgombea wa rais akiwa ni kabila kubwa, mgombea wa naibu wa rais awe ni kabila dogo, tunaanza kuzungumza nini? Inclusive. Lakini ukianza kuniambia sijui tutakuwa na sijui rais agombee peke yake, aende akaajiri sijui ni naibu wa rais, alafu waziri mkuu tena ajiriwe ni rais mwenyewe, ni utapeli tu hapo, hakuna cha inclusive. Hili swala la BBI ni swala ambalo linahitaji wakati wake peke yake, ili tuweze kuhamasisha watu wetu na kuwafahamisha haya wanaopendekeza yanaingia akilini ama hayaingia akilini. Lakini hata yawe yanaingia akilini, mpaka sasa ikiwa chetu hakipo, vipi yataingia akilini? Haya yataingia akilini.
Naam, nikusimamisha hapo kwa sababu ya muda na mwelekezaji wangu ananiambia kwamba muda haupo nasi, na imani kwamba pia wewe mtazamaji unaamini kwamba swala hili la BBI ni swala kubwa ambalo linahitaji muda na wakati tuweze kulichambua. Tutakuja lianza mwanzo, na imani kwamba mgeni wetu ataweza kutenga muda wake, huenda labda hiyo wiki inayokuja, ili tuweze kulijadili kwa kina swala hili la BBI. Ikizidi saa hizi ni swala ambalo naweza sema liko katika meza nyingi, linajadiliwa sana, ili yule Mkenya aweze kupata ufahamu kuhusu hili swala la BBI ambalo linazungumziwa kila mahali. Mimi niseme kwamba ni shukran kuwa nawe katika kipindi hichi cha The Political Arena, ambapo tulikuwa tumeungana naye Bwana Mauri Bwana Maka ambaye tuko naye amejadili nasi mengi sana. Nikushukuru sana mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia. Nikwambie kwamba The Political Arena ni ukumbi wa siasa, na nina imani kwamba pia mimi nimekupatia fursa. Endapo kuna jambo lolote ambalo labda limekukwaza, utusamehe, na pia kama kuna swala lolote ambalo ungependa kuchangia, basi pale chini kwenye comment moja kwa moja tuandikie, aidha ni swali ama ni maoni, ili tunapokutana katika kipindi chetu cha awamu nyingine, ili tuweze kuyasoma yale maoni yako. Naam, labda nikupatie neno lako la mwisho uagane na ndugu zetu pale, alafu
Na neno kali yangu ya mwisho ni kusema tunawaomba kwa unyenyekevu ndugu zetu wa Pwani kwamba wakati umefika wa kujiandaa, tuwe na mapinduzi ya akili. Mwenyezi Mungu pia kwenye Qur'an amesema habadilishi watu mpaka wakubali kubadilisha kilicho ndani ya nafsi zao. Na iwapo sisi tunahitaji nguvu, tunahitaji heshima, tunahitaji heshima ya nchi hii vile inavyotakaniwa. Hivi mjue tunajitayarisha kuzindua mgombea wetu wa urais wa kuhakikisha kule tuendako serikali ya 2022 hatutakaa tungoje sasa watutupie makombo, tutaitengeneza pamoja.
Inshallah. Na mtazamaji, na imani kwamba umeweza kufurahi kuwa nasi katika kipindi hichi. Nikwambie siku zote kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Jina langu litasalia kwa Ramadhan Abdalla. Al Shifaa Online TV siku zote na kuwezesha. Masalamu, uwe na siku njema.
Asante.